Mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, nipo na katibu kutoka BFT na kwa moja ama nyingine tutaweza kuzungumza naye kuhusiana na hii program nzima. Ukifahamu ama ukilinganisha, hawa ndio wenyeji wa programu hii wakishirikiana na BMT na IBA bila kusahau DPA. Kwanza tungependa kufahamu haya mafunzo yanaendeshwa kwa ama yataendeshwa kwa muda gani na kwa nini wamechagua hapa Tanzania na sio sehemu nyingine?
Kwanza nianze kujitambulisha, mimi naitwa Makore Mashaga, ni katibu mkuu wa Shirikisho la Ngumi Tanzania. Lakini pia nishukuru sana Chama cha Ngumi cha Dunia IBA kwa kuchagua Tanzania kuwa ni moja ya nchi ambayo yanaletwa mafunzo makubwa kabisa ya RNJ IBA One Star. Kwa maana kwamba ni mafunzo ambayo yatawezesha wanafunzi kutoka Tanzania na nchi jirani zilizokuja kushiriki katika haya mashindano kuwa na nyota moja katika mtiririko wa mpangilio wa nyota ambazo zipo katika Chama cha Ngumi cha Dunia ambacho tunaita IBA. Ukitoka nyota moja unakwenda nyota mbili, nyota tatu ndio hatua ya juu kabisa, kama hawa wakufunzi walioletwa na Chama cha Ngumi cha Dunia kuja kufundisha katika hii kozi. Nimeanza kwa kushukuru Chama cha Ngumi cha Dunia IBA kwa kuweza kuwaleta hawa wataalamu kufundisha hii kozi, kwa sababu wameleta wale ambao ni magwiji waliobobea sana katika ufundishaji wa waamuzi hapa duniani, kwa sababu Bibie Sadie kutoka Ireland, yeye ndiyo mwenyekiti wa waamuzi wa ngumi za IBA kwa dunia nzima, na mwenzetu Bwana Rajivu ni pia ni rais au presidenti wa waamuzi katika hili bara la Afrika. Kwa hiyo wameleta watu ambao ni muhimu sana na ni watu ambao wana elimu kubwa sana ya mchezo wa ngumi. Hii kozi kama nilivyosema tumeanza tarehe 5 na tutaimaliza tarehe 11. Na hii kozi inafanyika katika hatua mbili, hatua ya theory ambapo wanafunzi walikuwa darasani kama ulivyokuja ukawaona wapo darasani wakipewa material, lakini leo tunaanza practical. Practical ambayo tutaitumia kwa siku 3, na bahati nzuri tumeshajenga uringo hapo nje. Kuanzia leo kutakuwa na mashindano maalum ambayo tumeandaa kwa nia ya kufanya practical katika hii kozi ambayo kimsingi itakuwa na maendeleo makubwa sana kwa mchezo wa ngumi hapa nchini Tanzania, kwa sababu kanuni zinasema taifa lenye waamuzi wazuri kuna uwezekano wa kupata wachezaji wazuri wa kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Kama waamuzi watakuwa ni wa kubabaisha, hata wachezaji watakaochaguliwa katika timu ya taifa watakuwa ni wa kubabaisha tu, mafanikio katika mashindano ya kimataifa yatakuwa ni mazuri. Kwa hiyo tumepata kozi hii, tuna hakika waamuzi watakuwa ni wazuri zaidi, na kupata waamuzi wazuri wenye kujua sheria zote za kimataifa, tuna uhakika hata wachezaji watakaokuwa wanachaguliwa katika timu ya taifa watakuwa ni wachezaji wenye uwezo wa sasa wa kucheza ngumi na wachezaji wazuri, na taifa litapata mafanikio makubwa zaidi.
Na tumeona hapo kwenye taarifa kwamba tungependa kujua ni waamuzi wangapi ama ni wanafunzi wangapi ambao wanahusika ama wapo kwenye hii program katika kuhakikisha wanapata huu ujuzi.
Wanafunzi ambao wapo katika hii kozi ni wanafunzi 36 ambao wengi wametokea hapa Tanzania. Sababu katika hao 36, 27 wametokea Tanzania, lakini kuna baadhi ya waamuzi wametokea Kenya, wengine wametokea Uganda, lakini pia tuna mwanamke mmoja ametokea Namibia. Na katika hiyo idadi ya wanafunzi 36 wanawake wapo 10. Na bahati nzuri hapa Tanzania tumezingatia sana pia wenzetu wa professional boxing, nadhani kuna waamuzi wawili pia wa kike wapo katika hii kozi. Kwa hiyo namba ni kubwa, tumezingatia ajenda, na kimsingi idadi kubwa ni 30, idadi ya watu wote ni 36 kutoka katika nchi ya Tanzania, Kenya, Uganda na Namibia.
Wanafunzi ni 36. Tunajua hapa programu hii inaendeshwa na BFT. Je, katika hao 36 wote ni wale majaji ama waamuzi ambao wanachezesha mechi za pros ama nikimaanisha mechi za amateur ama kuna mchanganyiko na waamuzi wa pro?
Katika hao Kuna baadhi ya waamuzi kama wanne wametoka katika ngumi za kulipwa, wanne au watano wametoka katika ngumi za kulipwa. Na sisi tumeona tuna nia ya kupata Watanzania wengi ambao wanakuwa na elimu ya juu sana ya uchezeshaji, kwa sababu zote ni ngumi, ingawa kuna sehemu ambapo sheria zinakuwa zinatofautiana, lakini misingi ile ya kuwalinda mabondia nadhani yote inakuwa ni sawa, kwa sababu kazi kubwa ya bondia ya referee katika ring ni kumlinda weak boxer asipate kipigo kisichokuwa na msingi. Kwa hiyo kwa kupata hii elimu ya wataalamu ambao wamebobea sana katika ufundishaji wa mchezo wa ngumi, na hakika hata wenzetu wa professional wataweka chachu kubwa kwa hicho watachokipata huko kwao watakakwenda kufanya mashindano ya professional, watakuwa wamepata misingi imara ya kuweza kuwalinda maboksa wasipate kipigo ambacho kitakuwa hakina maana. Sababu kama nilivyokuambia, kazi kubwa ya referee katika ringi ni kumlinda bondia asipate kipigo. Kwa hiyo kwa hao wenzetu hawa ambao tumewachukua kutoka professional boxing, nadhani watapotoka huko itakuwa ni chachu ya kuwafundisha na wengine, na nadhani tutaenda katika mtiririko ambao ni mzuri zaidi katika mchezo wa ngumi na Tanzania kwa ujumla. Kwa upande wa amateur boxing na professional boxing, wote tutakuwa katika na misingi ya kuwalinda mabondia wetu wasipate kipigo kisichokuwa na msingi wanapokuwa katika ulingo.
Shukran sana mtazamaji wa Boxing Safari. Huyu ni Makore Mashanga ambaye ni katibu wa chama cha ridhaa za ngumi hapa nchini BFT, ambaye akitoa ufafanuzi juu ya programu hii ambayo inahusu mafunzo kwa waamuzi pamoja na majaji kutoka hapa nchini Tanzania, ambayo wameshirikiana na BMT, wameshirikiana na DPA, bila kusahau IBA, na kwa namna moja ama nyingine iko ndio ambacho kina lengo ama ndio lengo la kuanzisha programu hii. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma kamera ni Asha Kabuga. Endelea kufuatilia Boxing Safari.